E bana, karibu sana kwenye exclusive, tumsikilize Malaika leo hii kuelekea mchezo wa watani zake Azam FC dhidi ya Young Africans ambao unachezwa siku ya tarehe 15 mwezi huu pale Lupaso Benjamin Mkapa. Nini ambacho anakisema? Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color. Maoni yako tuachie hapo chini kwa hiki ambacho tunaenda kukizungumza. Yes, e bwana, mambo vipi Malaika?
Aisee, mambo ni poa kabisa hii.
Shwari mzee.
Niko vizuri kalikiti kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, tunaona kikubwa bwana Malaika, sasa hivi mnachokiomba mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Jumamosi wa tani zenu ambao Young Africans wanacheza dhidi ya Azam, Azam wakiwa nyumbani pale Lupaso. Mnaomba sana Young Africans apoteze katika huo mchezo ili at least basi katika zile pointi ambazo anawadai au zile ambazo pengine zikipungua gap inaweza ikawa favor kwenu. Kwako unategemea unaenda kwa mchezo aina gani wa watani zenu?
Kwanza utengue kauli yako kusema kwamba sisi mashabiki wa Simba Sports Club tunaomba sana kwamba eti Yanga aende akapoteze dhidi ya Azam. Sio kuomba, neno kuomba natakiwa utengue. Sisi hatuombi, bali kwamba ni mchezo wenyewe unaonyesha kabisa kwamba Yanga Africa anaenda kupoteza dhidi ya Azam FC.
Yanga anaenda kupoteza dhidi ya Azam.
Yes, sasa hiyo neno kuomba si watu wengine waombe. Sawa, lakini sisi watu wa Simba wote sisi tunafahamu kwamba Azam FC anaenda kuwa mshindi mechi ya tarehe 15 ambayo inakuwa Jumapili. Yes.
Ushindi huo kipi unakiona kinakupa matumaini kwamba Azam anaenda kupata ushindi ikiwa Young Africans katika rekodi mara nyingi zinambeba yeye katika michezo kama hii?
Katika ubora, unajua mpira ni mchezo wa ubora, ubora wa nini? Sio ubora wa majina ya wachezaji. Ni ubora wa performance katika pitch mechi kadri ya siku inazidi kwenda. Tujaribu kuangalia Young Africa, performance zake zimekuwa ni 0.0. Sawa.
0.0.
0.0 kwamba ukiangalia ni mechi ambazo matokeo anayopata ni matokeo ambayo ya shida sana, mechi ambayo tofauti yenye jezi ya Jibusti. Fuatilia sana mechi zake zote ambazo amecheza. Sawa, nisikize vizuri. Mechi zote ambazo kacheza, sawa, amewafunga goli nyingi nyingi. Ukiwafuatisha zaidi, sawa, ni wale wote ambao wenye nembo Jibusti. Tofauti na nembo Jibusti wamepata matokeo kwa mateso na wengine matokeo hawajapata. Kimfano, amecheza na Mbeya City, hana Jibusti Mbeya City. Sawa. Aliomba mpira uishe akaomba sare. Amecheza na mnyama Simba Sports Club. Sawa. Hatuna nembo Jibusti. Mwisho wa siku akabebwa. Marefali mpaka sio wamemfungiwa. Sawa? Akatoa sare. Lakini pia jana umeona amecheza na Prison. Sawa? Anaenda kupata goli. Yaani wanasema anaenda kupata goli la kufuta machozi. Sawa? Ni dakika za jioni kabisa. Na Prison ana Jibusti. Sasa ukijaribu kuangalia analysis za hizo mechi ambazo Young Africa amepata matokeo, unaona kabisa kwamba Young Africa hana performance nzuri katika msimu, na hata jana naye pia kaonyesha kwamba hana ubora. Sasa anaenda kukutana na Azam FC ambayo tunaita ile Azam tunaita kwamba ni AIFC.
AIFC, mkiwa mnaonyesha
Michael Ibenge FC, Michael mwalimu wa walimu. Sawa, mwalimu wa walimu anaenda kukutana nao, unategemea nini?
Malaika. Lakini huyo Ibenge kuna timu ambazo anacheza nazo hapa hapa kupitia hiyo Azam FC na anakosa matokeo.
Na kama Yanga tunao pia anavyocheza akina Mbeya City anakosa matokeo, sawa. Lakini pia kama unavyoona tu anacheza na Simba anakosa matokeo, kwamba ni sehemu tu ambayo ya kimchezo au mpira mguu. Sio kila mechi ambayo utakayokutana nayo utaweza kushinda. Basi huwezi kuwa ni mpira mguu, labda uwe mpira wa mikono.
Lakini unavyoniambia Jibusti, unajaribu kusema nini Malaika? Labda pengine ndio kile ambacho kinatarajiwa mashabiki wa Simba mtaweza kukiongea kwamba Yanga mechi zake GSM anaamua.
Yani kuna sio utarajie, yaani kiuhalisia tu kwamba ligi sasa hivi inashuka kila kukicha. Unafikiri kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya toka ameingia GSM, sawa, kuwa mwekezaji wa Yanga Africa na kuweza kuvinunua baadhi ya vilabu vingine, ligi kadri ya siku zinavyozidi kwenda inazidi kushuka. Leo hii tulikuwa nafasi ya 4, leo hii tuko nafasi ya 6. Ndio tunafaje? Tunapromoka hivyo. Kwa hiyo kwa nini inakuwa ni hivi? Ni kwa sababu ya hizi timu zingine wanapoenda kutana kucheza na Yanga Africa hawachezi kama sisi tunahitaji kupata matokeo, kwa sababu tayari wana milioni 100 ya Jibusti. Kwa hiyo ndio maana ninaposema kwamba tutarajie mchezo wa tarehe 15 ambayo Jumapili, tutarajie kuwa na mchezo mzuri na mchezo ambao wa kuvutia, lakini baada ya hapo Yanga Africa atatoka pale akiwa akilia.
Lakini Malaika, tukiangalia kuna baadhi ya michezo Azam wamefungwa na Yanga, lakini pia kuna michezo Yanga amemfunga Simba. Hapo GSM hakuingia katika michezo.
Azam kafungwa na Yanga Africa.
Lakini pia kuna michezo ambayo Simba mmefungwa mara sita mfululizo hapa. Unasema Yanga anazifunga timu ambazo zinavaa Jiboost au GSM anaweka mkono wake.
Ni kweli Yanga ameifunga Simba, lakini Yanga hajaifunga Simba. Yanga ameifunga Simba ya Mangungu, sawa, maana Mangungu naye pia ni GSM.
Ah bwana.
Yaani nakupa hiyo kodi. Sawa, Mangungu naye pia ni GSM, na ndio maana baada ya mheshimiwa waziri kuingia kupewa dhamana ya kuwa waziri mkuu wa sanaa ya michezo, akasema kwamba Simba anahitaji kwamba mfanyaji aende sawa. Sasa hivi yule Mangungu ameweka pembeni, yupo kama boya tu la baharini. Kila kitu sasa hivi kwamba kinafanywa na magoli.
Unataka kuniambia Yanga hii haiwezi, Simba hii haiwezi ikafungwa na Yanga?
Nasema yani kwa Simba hii ambayo kwamba inacheza mpira na ukinafundisha, inacheza mpira huku inafundisha, kwa pale amekaa chief mwenyewe Magoli, wallahi hakililai, shahidi nimevaa, yani kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi nimefunga.
Unataka kuniambia Simba aliyofungwa mara sita mfululizo ni ya Jiboost?
Yani Simba iliyofungwa mara sita mfululizo ni Simba ya Jiboost ya Mangungu, maana Mangungu naye pia anajibusti. Si mwadhuri eh? Lakini sio Simba kama Simba tunayejua sisi, Simba Sports Club, hatujawahi kufungwa na Yanga mara sita mfululizo.
Malaika anakutazama watu wengi hapa.
Mimi nikizungumza nazungumza niko sahihi. Sizungumzi kwa kubahatisha. Sawa, ninachokisema kimenyooka. Na nikwambie mwisho ndo mwisho na mwanzo. Sawa, kufungwa na Jibusti ya msimu uliopita. Nakwambia kabisa Yanga sasa hivi akipata matokeo kwa mnyama Simba, kwa mnyama Simba ni sare. Yaani sasa hivi akipata matokeo na hiyo nakusabia misimu takriban mpaka nafika na 2030. Yanga akipata matokeo kwa Simba ni sare.
Azam akija akifungwa mechi ya Jumapili hapo itakuwa Azam ya Jiboost.
Azam hawezi kufungwa. Na ndio kusema Azam hawezi kufungwa. Azam hawezi kufungwa na Yanga hawezi kutoa hata sare dhidi ya Azam FC au aka Bengi FC.
Malaika, unaenda na matokeo yako, wanasema mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda pamoja na kusare. Wewe unaenda na matokeo ya kushinda tu, kwamba Azam inaenda kushinda.
Ninaenda na matokeo ya kushinda kwa sababu tayari mimi Malaika nina maono. Sawa, nimekuambia performance ya Yanga Africa iko chini sana. Wachezaji waliokuwa nao ni wa kawaida. Yaani Yanga wana wachezaji lakini ni wa kawaida. Kijana mmoja tu ambaye huwa anaonyesha katika uhai. Yanga bila Pacome sio Yanga. Sawa, mchezaji ambaye anayefanya Yanga iendelee kung'aa mchezaji huyu ni Pacome Zouzoua.
Lakini msimu huu ameingia Depo, amefunga goli nyingi ba.
Depo amefunga goli nyingi, amefunga kwenye mechi zipi? Shida nini waandishi mnashindwa kuelewa? Yaani ni Depo ni mchezaji, yani mchezaji mdogo, mchezaji ambaye anafunga wadogo wenzake. Depo toka ameingia Yanga Africa amecheza mechi zote kubwa. Ana goli. Hata kusingiziwa ana. Depo unamuona akicheza na Dodoma Jiji ana goli 2. Akicheza na Fountain Gate ana goli 3. Sio umenielewa hapo sentence yangu? Akicheza na nani na KMC ana goli 4. Anacheza na JKT kwa kununua ana goli 2. Hizo ndo timu ambazo Depo utaweza kumuona kwamba ni Depo kama ni mfungaji ambaye hana hatari, lakini anapokutana na zile timu ambazo zina quality, Depo umuoni brother. Kama sio tunaona amecheza National Army mechi 2, ulimuona Depo? Amecheza na Farabat, ulimuona?
Yes, kabili.
Si mwanzo eh? Amecheza na JS Kabylie, ulimuona?
Amefunga siku ile.
Kwa bahati nasibu.
Ina quality iliyocheza CAF Champions League.
Yaani ile na ndio maana alishangilia mpaka alivyo alishangilia. Lakini amecheza na mnyama Simba Sports Club hapo kwao Kontana kwa Mpama sijui. Je, imetokea nini? Amecheza dakika nyingi sana. Nikwambie ndugu mwandishi wa habari. Depo atabaki kwa Depo katika uwezo wake mdogo wa mpira na hizo timu ndogo ndogo zenzake. Lakini Depo hana uwezo wa kupachika goli dhidi ya Azam FC. Na nikwambie Yanga akitoa hata sare niweke ahadi yangu.
Ndio.
Naweka ahadi.
Naweka ahadi.
Naweka ahadi.
Kumaliza siku hizi.
Mimi siogopi. Siogopi. Naweka ahadi.
Yanga akitoa sare, naomba hii hadi waizingatie sana mashabiki wote wa Yanga. Yanga akitoa sare, mashabiki wa Yanga nchi mzima popote walipo wasiniogope. Sawa? Naomba wanikamate. Baada ya kunikamata wachukue kama pikipiki, wachukue bajaji, sawa? Wanifunge kamba mkono kulia na mkono kushoto, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, halafu wanivute. Wanivute, wanipe mateso kama ya Farao aliyopewa mateso yale ya Farao.
Adhabu zako hizo au ahadi zako unazozitoa zinakufikishaga pabaya, lakini
na ndio maana nimesema, yani Yanga akitoa sare dhidi ya Azam FC, mimi naomba nipate mateso, watu wa Yanga wanipe mateso kama ya Farao, watu ambao wasiokielewa. Farao alipata mateso makubwa mno kuliko hata Yesu. Yesu alipigwa misumari, Farao alifungiwa huku farasi farasi farasi, baadaye wakawa wanamvuta mpaka Farao mkono kama umenyofoka, yani alikufa kifo ambacho cha kihistoria ya dunia. Sasa mimi Malaika naomba mashabiki wa Yanga bila kuniogopa, na Jumanne Mlilo ili swala naomba siliingilie. Akae mbali kabisa, ni maamuzi yangu.
Mimi mwenyewe sitaki kesi.
Na wewe mwandishi kaa mbali. Sawa? Kwamba watu wa Yanga wakibahatika kutoa sare dhidi ya Azam FC wanikamate, wanifunge kamba, hizo kamba waningize kwenye bajaji, kwenye pikipiki, wanivute, wanipe mateso kama ya Farao. Yani niteseke we, niteseke we mpaka waniue. Na mamangu mzazi na pia hata akiona interview hii akae mbali kabisa.
Wakipata sare, sio kwamba wakishinda.
Sare tu, sare tu. Wakitoa sare tu, mimi nipewe mateso ya Farao mpaka Mungu anichukue.
Neno lolote la mwisho Malaika, unawaambia nini wadau wa soka kiujumla? Tukiangalia ligi inavyoenda, lakini gap la point unaona kwamba mna mbio za kufikia ubingwa wa ligi kuu kwa upande wenu Simba?
Yes. Yes. Labda tu niwaambie watu wa soka wote nchi mzima na duniani kote ambao wanajua Kiswahili kama changu mimi. Simba Sports Club tuna asilimia zaidi ya 75. Sawa? Waninukuu kabisa, tuna asilimia zaidi ya 75.
Zaidi ya 75.
75 zaidi. Tunachukua NBC.
Ligi kuu Tanzania bara.
Yes.
Inakuwa kwa mara ya kwanza tangu NBC wadhamini.
Sawa? Sumeandulia. Tunachukua ligi, tunachukua CRDB.
CRDB.
Yes.
Federation Cup.
Marhaba. Hicho ili neno naomba kabisa watu wa soka wote. Watu wa soka wote, ili swala naomba hili neno walizingatie sana. Kwa nini nasema Simba tunachukua ligi? Tayari tushaona kwamba Simba Yanga sasa hivi anaweza kutufunga sisi na tufungwe na Yanga. Na sio na Yanga tu. Hatufungwi na timu nyingine yoyote mpaka tunachukua ligi tena. Sio eh? Kwa hiyo Yanga anapoteza dhidi ya Azam, anatudai kwamba anatudai pointi ngapi? 5. Anapoteza dhidi ya Azam. Alafu tunaenda Azam anamlegeza, sisi tunaenda kummalizia. Sawa. Kwa hiyo Azam anashenyetwa, Yanga na Azam, Simba tunaenda kummalizia, kumpakata. Shughuli imekwisha.
Shughuli imeisha.
Yaani shughuli imekwisha, inakuwa kwamba yeye sisi tunachukua ubingwa tukiwa tumemzidi Yanga pointi 1 safi bila kipingamizi.
Mimi nikushukuru sana bwana Malaika.
Asante sana.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana, umesikia hapo mwisho ametoa ahadi yeye mwenyewe akisema kwamba mtu yeyote asiingilie. Niachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiongea Malaika. Huyu bwana ni Malaika wa Simba anajiita hivyo. Itakuwa ni vizuri sana. Udhamini mnene exclusive interview tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana unapofika pale Dodoma kupata huduma bora kabisa, huduma safi, ambapo utapata accommodation za viwango tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel bwana wana chakula kizuri sana, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa vinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa, na wana swimming pool kubwa, mazingira yao ni mazuri sana. Unaweza kufika pale ukaenjoy ukiwa wewe mwenyewe na familia yako, ndugu jamaa, itakuwa ni bomba sana. Brand Hotel wanakukaribisha kwa wale ambao wenye wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano au vikao mbalimbali, basi wana kumbi pale za kisasa kabisa kwa ajili yako siku ya leo. Tembelea Instagram page kupitia @brand_hotel. Wanapatikana Kisasa, Dodoma, mtaa nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.